Tunakukaribisha tena ndugu msikilizaji na mtazamaji. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa followers wetu mwaminifu na mwanafamilia. Karibu tena katika kipindi hiki kizuri ambamo tunaenda kuelimishwa kuhusu afya ya akili. Siku ya leo tumechagua mada mazuri ambayo tunaenda kudadavua pamoja, na ni jambo ambalo limepitika katika eneo letu hili la Mashariki, na kila mmoja kwa kweli amepatikana katika hatua hizi za hatari. Tunaenda kuzungumzia Ebola, namna ya kuelewa Ebola dhidi ya magonjwa. Watu wengi wanaposikia neno Ebola wamejua kwamba Ebola ni magonjwa, lakini leo tunaenda kuelewa Ebola mbali na kuelewa kwamba ni magonjwa. Kabla hatujaingilia fundisho hili, kwa kweli nimekukaribisha na ninaendelea kukukaribisha. Ikiwa haujakuwa mwanamemba wa familia yetu Trust and Obey Media, na kualika kuweza kubonyeza kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Ikiwa una swali utaandika kwenye comment na tutakuja kucomment kwa ajili ya kukujibia. Je, kwa kweli umejiuliza swali moja linalosema ni nani anayetoa tiba ama kuwapatia afya nzuri wale wanaohatarisha maisha yao kwa ajili ya kutushughulikia sisi kama wagonjwa? Wakati unapofika hospitalini unawaona manesas na wengine ambao wamejitoa kama madaktari wanaposhughulika na afya yetu. Sasa jiulize swali, ni nani pia anayewashughulikia kama vile wanavyotushughulikia ili nao pia wawe na afya nzuri? Kwa kweli tunaposikia magonjwa kama Ebola, watu wengi wanafikiria kwa namna ya kutoa tiba kwa ajili ya maisha yao, wengine wanafikiria kwa namna gani wanaweza wakajikinga, na wengine wanafikiria mambo mengi. Lakini katika fundisho hili la leo kuna siri ambalo tutaenda kugundua ambalo limeathiri watu wengi na wengi hawaelewe na hawajajua na kuwa na akili kwa ajili ya kupitia janga kama na hilo. Tupime kufikiria kuhusu juhudi isiyoonekana ya wale wanaojitolea kwa ajili ya kutupatia afya nzuri. Kila mara unapomwona mganga amevaa kanzu nzuri ya nyeupe, amejifunika barakoa, ametengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya tiba, uelewe ya kwamba yule ambaye amejitoa kwa ajili ya kukushughulikia ni baba wa familia, pengine ni mama wa familia, ni kijana ambaye familia yake inamtegemea, ni msichana ambaye familia yake inamtegemea, lakini amejitoa kwa ajili tu ya kukupatia afya nzuri. Na acha nikwambia kwamba ni zaidi ya juhudi kumuona ametoa maisha yake ili aone, ahakikishe ya kwamba kwa kweli umepata uwepo mzuri na maisha mazuri. Elewa kwamba waganga wengi wanapitia vidonda vya hisia wanapoumia ndani kwa sababu tu wamejitolea na imekuwa kama wito ili waweze kutoa afya nzuri. Na kuna aina nyingi ya magonjwa ya akili, magonjwa ya kihisia ambao waganga wengi wanakumbana nayo wakati wanapotoa tiba mbalimbali kwa ajili yetu. Kuna kama stress zisizoisha, wanakuwa na msongo unaodumu, na huo msongo unatokana na uoga wanaokuwa nao kila mara wanapohofia kuona ya kwamba hawatoe tiba nzuri, pengine hawakushughulikie vizuri, na anaogopa kupata maneno yatakayomwambia ya kwamba eti kwamba hakukushughulikia vizuri. Pengine wanaogopa sababu wanaona ya kwamba tiba watakayoitoa lakini yanaweza kukufikisha kwa hatua la kufariki. Ndiyo maana utaona ya kwamba waganga wanaishi katika stress za kila mara zisizotibika. Kuna hatua lingine, magonjwa ambao wanapitia ni kama de traumatisme psychologique. Traumatisme psychologique ni wakati wanaposhinda katika mazingira ya kuona watu wanateseka, wataona vidonda mbalimbali, pengine watu wamefanya ajali, wanakuja kwenye hospitali wanaona vidonda ambavyo vimepasua vichwa, na pengine wanaona mgonjwa ambaye amepitia muda mrefu katika magonjwa, na yale yataacha wanapitia matraumatisme katika maisha yao yanayodumu saa nyingi. Kuna ingine gonjwa ambayo tunaita kuchoka.
Kuchoka, wanachoka kabisa. Tuelewe ya kwamba wakati waganga wanapojitoa kwa kutufuatilia na kutupatia uwepo bora, ile muda wanaoutoa kwa ajili ya kutufuatilia unawapatia uchovu wa mwili, na wanapopitia yale yote hatuone ya kwamba kweli nao pia wanastahili kupata wale wanaoweza kuwashughulikia. Ikiwa waganga wametushughulikia na kutoa muda wao, ni nani anayewashughulikia? Sasa tupime kuangalia picha ili tuweze kuelewa yanayopitika katika maisha ya waganga. Pima kufikiria mtu mmoja ambaye amejitoa kwa kazi ya kuwaokoa watu wanaopitia janga za nyumba kuungua. Wale watu ambao wamejitolea katika hali hii, wakati anapoona nyumba imeungua, anavaa suti, anavaa element ambazo zitamsaidia ili aweze kupenya katika nyumba na kuwaokoa wanamemba wa nyumba hii. Lakini wakati atakapoingia, wakati tutakapomtazama, tutaona tu zile nguo ambazo amezivaa, ila hatutaona vidonda ambavyo atakuwa navyo anapotafuta namna gani ya kuwaokoa wengine, hii joto atakayoipitia ili aweze kuwaokoa wengine, na sisi tutazani kwamba maisha hiyo yake ni maisha ya kawaida. Sasa namna gani tunaweza tukaishi tunapojua na kuelewa nafasi ya waganga katika maisha yetu? Kuna ujumbe kwa ajili yetu sisi kama waraia, tuelewe kwamba wakati unapomkuta yule ambaye amejitoa kwa kutoa tiba kama mganga ama ni nurse ama ni daktari ama ni mganga wa kawaida ama mwanasaikolojia ama yule ambaye anatumika kwa kutafuta magonjwa, chemchemi ya magonjwa, yule ambaye wanamuita laborante, ama anaweza kuwa ambulancier, yule ambaye anajitoa kwa kwenda beba wagonjwa ambao wameathirika na kuwapeleka haraka, kuharakisha kufika kwenye hospitali. Usitazame tu nguo ambayo ameivaa, lakini utazame mwanadamu ambaye pia anahitaji apitie uwepo bora, ambaye anahitaji watu ambao watamshughulikia pia, na uweze kumtazama kama baba ama mama ambaye pia lazima wamheshimu, ambaye pia anastahili kupewa mashauri na kumsaidia kihisia ili aishi katika amani. Tunapoenda kwa kumaliza kipindi hiki, nilitaka sasa tuelewe vipindi vya hatari ambavyo watu wengi wamevipitia wakati watu wanaposema kwamba Ebola ni jambo lisilo halisi. Unajua, tumepitia janga mbalimbali mbalimbali ya magonjwa ambayo yametufikia. Tafadhali tuelewe ya kwamba magonjwa yalifika wakati tunapitia janga la mauaji, na watu walikuwa wamepitia mauaji, wengine wamekuwa wakimbizi, njaa imeingia. Sasa tazama, kunaongezeka magonjwa ya Ebola. Tutajiuliza maswali, kwa nini watu ambao wanaona wengi wanapofariki na kutazama ya kwamba hata ni waganga ndio wamekuwa wa kwanza kupitia janga hili na wamefariki wa kwanza katika magonjwa haya, kwa nini waendelee kujuta na kujiuliza maswali kuhusu uhalisia wa magonjwa ya Ebola? Tunapokuwa tumeelewa ya kwamba waganga wanapitia janga mbalimbali na maumivu ya moyo mbalimbali ambayo hayaonekane, swali lingine ambalo lazima tuweze kulitazamia sana na kulijibia kwa umakini, tutajiuliza kwa nini watu wamoja hawaelewe na kuamini ya kwamba kuna magonjwa ya Ebola. Na kuna wengine wanasema ya kwamba magonjwa ya Ebola ni magonjwa ambayo yaliundwa na waganga, ijapokuwa wanaona kwamba waganga leo ndio wamefariki na magonjwa haya. Kuna jambo ambalo lazima watu walielewe ya kwamba kwa kweli hatuwezi tukawahukumu watu wanaosema kama vile, lakini wakati watu wamepitia maumivu ya siku nyingi, wakati watu wanapitia maumivu ya siku nyingi, kuna wakati hatari inaingia na wanakuwa kama wamezoea kupitia maumivu, hawana tena tumaini, na ile kukosefu wa tumaini inawaelekeza kwa kutokuamini yale hatari ambayo yatatokea baadaye. Katika Kifaransa hapo wanatuambia kwamba lorsqu'une personne est confrontée à une menace grave, Son cerveau cherche instinctivement à se protéger, na anapotafuta kujiprotéger ili aweze kujiprotéger, anaanguka katika uzoefu ambao tunaita le déni. Na wanatuambia que le déni est un mécanisme psychologique de défense qui pousse une personne à refuser une réalité. Atakataa ukweli ya kwamba ni uongo sababu amezoea kupitia hatari mbalimbali. Wakati pia maneno yamekuwa mengi sana, les rumeurs zinaendelea kukua. Zile rumeurs zinaua confiance na zinaua pia confiance na kufragiliser cerveau ya wanadamu ili wasiweze kuamini vitu kwa urahisi. Dans toutes les crises, les informations circulent très vite. Malheureusement, les rumeurs se propagent souvent bien plus vite que la vérité. Na wakati ile ugonjwa wa uongo unapopitika, watu hawaamini tena ukweli, na wanapokatala kuamini ukweli, wanabaki katika hali ya kutokukubaliana na ukweli ili waweze kuikinga, na hiyo ni hatari kubwa. Na tuelewe katika maneno haya ya kwamba ikiwa umewaona watu wamepingana na ugonjwa na wamesema kwamba ugonjwa si halisi, ujue kwamba waganga wanateseka sababu wamejitoa kwa ajili ya kutunza watu. Wanapokuwa wamejitoa kwa kutunza watu, sasa wanakutana tena na waraia ambao hawaamini kwamba ugonjwa ni wa kweli. Inamaanisha kwamba waganga wanakuwa katika hatari, pia raia zinakuwa katika hatari kwa sababu ugonjwa ni halisi, na wanapinga mganga ambaye angeweza kumpatia tiba. Mganga anapambana na magonjwa ya Ebola, anapambana pia na raia inayomtafuta kwa sababu wanasema kwamba ni yeye ndiye alileta yale magonjwa na anatafuta pesa ndani. Ndugu yangu ambaye umenifuata katika video hii, na ninaamini ya kwamba kwa kweli kwa kufuata maneno haya umeona hatari ambayo tunayapitia. Tumechoka, mambo mengi tumeyapitia, mauaji, njaa, magonjwa. Siombi tena ufikie hatua ya kuendelesha kuwa na magonjwa ya kukataa ukweli wa Ebola, kwa sababu unapoyakataa na tunapotambua kwamba ni halisi na hakika, unajiingiza katika hatari, sababu magonjwa yatakapokupata utafikia hatua ya kifo. Lakini ninaamini ya kwamba ikiwa utaendelea kupingana na mambo haya, waganga watakuwa katika hatari, wewe utakuwa katika hatari, na jumuiya yote jamii yetu yote itakuwa katika hatari. Ninaamini ya kwamba ukichukua hatua maalum kwa ajili ya kupambana kama vile waganga wamepambana, sote tutaweza kushinda na kufikia hatua nzuri ya kuweza kumaliza magonjwa katika eneo yetu. Na kualika katika hatua ya tatu, kwa sababu katika hatua hii ya pili, tafadhali, katika hatua ya pili hii tutaenda kuona namna gani ya kupona kutoka katika magonjwa ya kutokuamini uhalisia wa magonjwa, namna gani tutaweza kupambana ili tuweze kuelewa ya kwamba kwa kweli sote tunahitajika kusimama na kupambana na kuchukua hatua kwa ajili ya kupambana na magonjwa haya. Na kualika katika hatua ya pili. Mungu akusaidie unaposimama na kuchukua hatua kwa jina la Yesu.